Sasa mimi nataka awasalimie, nitamuongoza kwa sababu ni mdogo, sawa eh? Ili asitoke nje ya laini, sawa jamani eh? Kwa hiyo nikimuingilia msikasirike. Umar, wasalimie Waislamu kisha utuambie ulipokwenda Ikulu pale kwa Rais Uhuru Kenyatta. Wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jina lako nani?
Jina langu Omar Muhammad Abdul Rasul.
Ulipokwenda amekufahamu vipi Rais Uhuru?
Rais Uhuru aliniona kwenye video ikafanya maarufu, nkaitwa Omar Muhammad, ndo akanijua, nkaitwa mpaka State House.
Ulipofika State House walikuambia uingie na nani pale?
Ninge na babangu amsinge na mamangu.
Aingie na mzazi mmoja tu, alafu ukasema?
Nikamwambia haiwezekani hivyo. Namwambia wewe leo ungekuwa umeingia na mzazi wako, mzazi wangu alinibeba miezi 9 tumboni, haiwezekani, mwite Uhuru aje nje.
Takbir!
Waislamu, Taji anasema aliwaambia mamangu mzazi kanibeba miezi 9 tumboni, kama sharti ni kuingia na mzazi mmoja, basi naomba Uhuru aje yeye hapa getini.
Takbir!
Kisha ikawa vipi?
Nikaingia na mamangu, wazazi wawili. Ule akapiga over over, akamwambia Uhuru, mtoto hapa ni mkali, anataka kuingia na mamake. Uhuru akasema hivi lazima aingie na yeye, kama watu wote anayo, aingie na mzazi wake wawili.
Over over manake amechukua radio call akapiga.
Takbir!
Anamwambia Mheshimiwa Rais, huyu mtoto amegoma kuingia na mzazi mmoja, anasema wote wawili. Mheshimiwa Rais akasema basi aingie na wote wawili. Ulipofika wewe na babako na mamako?
Nilifika pale ofisini, akaniambia, mimi nikamwambia wewe kislimu utakuwa Muislamu, utapendeza slimu. Akaniambia hivi tutakuja kuongea hiyo maneno.
Takbir!
Takbir!
Waislamu, Mheshimiwa Rais alimbeba. Kwanza wangapi wameona hiyo clip ya video clip? Wangapi? Maana sije nikaeleza wengine hata hamjanipata kabisa.
Takbir!
Umar amebebwa, kwanza anampepeta rais, anambembeleza, anamgonga mgongoni, anamwambia cool down. Si twakuheshimu wewe, wewe rais wetu.
Relax.
Anamvuta kidogo kidogo, relax anamwambia. Anamvuta kidogo kidogo. Ulimwambia unamheshimu, sio? Aha. Si twakuheshimu kwa sababu wewe kiongozi wetu.
Sasa hiyo ikafanya maarufu mpaka nikaitwa hapa Dar es Salaam. Siku ya kwanza nikarekodi video mimi na Sheikh Nuruddin Kishki, alafu siku ya pili akanialika msikiti wake wa veterinari. Leo nafurahi kuiona Diamond Jubilee. Shukran. Sadaqallahu alazim.
Takbir!
Mashaallah, mashaallah.
Hiyo ndio miski ya roho. Takbir!
Allahu Akbar.
Allah ibarik fik.
Takbir!
Naomba mlete.